Bado ni nchini Burkina Faso kwa mtaalam Ibrahim Traore, huyu ambaye amekuwa ni kiongozi wa mfano wa kuigwa katika mataifa ya Afrika, hasa kwa viongozi wa Afrika katika kujitafakari kwao. Mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii. Isaya Benson Mwakilembe hapa, mchambuzi wa siasa za dunia na mambo yanayoihusu Afrika yetu. Karibu tena katika uchambuzi huu, na leo nataka nikuletee jambo moja katika mambo haya ya uchambuzi kumuhusu Ibrahim Traore na ushujaa anaouonyesha, kwa sababu anatufanya wa Afrika tunakuwa proud of huyu Ibrahim Traore tofauti na watu wengine. Sasa ndio maana na mimi niko hapa kwa ajili ya kukuletea haya mambo ili uweze kuelewa, uweze kujua vizuri zaidi kuhusiana na mwamba huyu Ibrahim Traore, mwamba wa Afrika Magharibi, hasa katika taifa la Burkina Faso. Huyu mwanajeshi huyu ambaye ni mwenye cheo cha ukapteni, kijana aliyekataa kuchukua mshahara wa uraisi, ameendelea kuchukua mshahara wa ukapteni, kwa sababu kumbuke, anapokuwa rais angetakiwa achukue mshahara wa rais, lakini pia na ule wa ukapteni pia angetakiwa aendelee nao pia. Lakini sasa sio mwenye tamaa, ni mtu ambaye amejitoa katika kulitumikia taifa, ni mtu mwadilifu. Ndio maana unaona hata hii Burkina Faso wakati wa utawala wa Thomas Isidore Noel Sankara ambaye kwa bahati mbaya aliuawa mwaka 1987 na Blaise Compaore, ambaye Blaise Compaore ameendelea kukataa kuwa hakumuua, lakini yeye ndo aliyemuua. Lakini ukumbuke hili taifa lilikuwa haliitwi Burkina Faso mwanzo pale. Lakini alipoingia huyu mwamba Thomas Isidore Noel Sankara akaibadilisha Burkina Faso, akaiita ni maana ilikuwa jina lake akaibadilisha kuita Burkina Faso, lakini jina lake mwanzo ilikuwa inaitwa Upper Volta, lakini akaita Burkina Faso manake nchi ya watu waadilifu. Lakini sasa nchi ya watu waadilifu ndio amepatikana mtu mwadilifu, mtu mnyoofu, mtu mwenye haki, Ibrahim Traore, ambaye hapendi kuona mtu anaonewa, lakini anataka afanye pale watu waishi kama walivyokuwa wanaishi Libya wakati wa utawala wa Gaddafi. Lakini zile starehe sijui watu wa Libya walizichoka, mwisho wa siku wakaamua kumuondosha mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi, na sasa Libya inahangaika, Libya inateseka. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo sasa na mimi nataka niyaangalie hapa. Sasa hapa kuna ishu hii ya dhahabu ambayo kumbuka haya mataifa ni mataifa tajiri. Ndio maana ukanda wa Sahel wameamua kuanzisha umoja wa Sahel, umoja wa kijeshi wa Sahel, kwa sababu ni mataifa tajiri haya kwa fedha, dhahabu, uranium, zinki, phosphate, almasi. Haya mataifa ni mataifa matajiri. Ndio maana Mfaransa unaona ameng'ang'ana hapo, ameng'ang'ania kama ruba, kwa sababu anaelewa ni nini Mfaransa anachokifanya. Sasa kuna taarifa hapa kutoka upande huo wa Burkina Faso, na taarifa hii inasema hivi: Julai tarehe 31 hii 2024, baraza la mawaziri nchini Burkina Faso wakiongozwa na Rais Ibrahim Traore aliidhinisha upya au aliidhinisha kuhuisha vibali vya au kibali cha uchimbaji viwandani kwa dhahabu ya Taparko. Taparko nitakuelezea vizuri ni nini. Uamuzi huu ambao utaruhusu mgodi kufanya kazi tena kwa miaka 5 ijayo ni ajabu sana. Ushindi sio tu kwa Burkina Faso bali pia kwa nchi jirani ya Mali. Ili kufahamu kikamilifu matokeo ya uamuzi huu wenye nguvu na pia jinsi utakavyoifaidia Mali, inabidi turudi nyuma kidogo tuweze kuchunguza kwanza historia ya mgodi wa dhahabu ya Taparko na ushawishi wake mkubwa katika eneo hilo. Mgodi wa dhahabu wa Taparko ulioko takribani kilomita 180 kaskazini mashariki mwa Ouagadougou huko Burkina Faso. Kwa hili ni eneo muhimu sana kwa uchimbaji dhahabu katika ukanda huo. Ulikuwa mgodi wa kwanza wa dhahabu wa viwanda nchini kuzindua shughuli zake mwaka 2005. Inasimamiwa na kampuni hii ilikuwa inasimamiwa na kampuni ya Kirusi inayojulikana kama Nord Gold. Mgodi ulizalisha kiasi Kikubwa cha dhahabu na wakia 53,500 iliyotolewa katika miezi 9 ya kwanza ya mwaka 2021 pekee. Kwa shughuli za mgodi huo zilikuwa muhimu kwa wenyeji, ajira na uchumi. Pia ilitoa ajira za moja kwa moja, direct employment, kwenye tovuti na kwa njia isiyo ya moja kwa moja, indirect employment, kupitia anuai shughuli za kusaidia jumuiya ya ndani ya Yalgo kunufaika kifedha na mgodi huo kupitia kodi na mchango mkubwa katika madini ya maendeleo ya ndani. Na mfuko ambao ulisaidia miradi ya jamii na miundombinu. Huu mfuko sasa kutokana na mgodi au mradi wa mgodi ulisaidia miradi ya jamii na miundombinu. Walakini kwa sababu ya kuongezeka kwa usalama, vitisho kutoka kwa makundi ya wapiganaji au magaidi hawa ambao wamekuwa funded na Ufaransa, Nordgold ilikoma shughuli huko Taparko, ilikomesha manake shughuli hizo zilikoma huko Taparko mnamo Aprili 2022, ikitangaza kuwa sasa imeondoa. Sasa mkoa una uzoefu wa kukosekana kwa utulivu mkubwa na vikundi vyenye silaha vinaunganishwa kama kikundi cha Al-Qaeda na ISIS kutekeleza mashambulizi mengi na kufanya upatikanaji wa mgodi huo kuwa hatari na changamoto hizi. Kwa hivi karibuni usimamizi huu wa Taparko manake ulihamishiwa kwa Sky Gold Resources, kampuni ya Mali. Na hii Sky Gold tayari imeanza tena shughuli kuanza usindikaji wa madini yaliyopo, na shughuli hizi kuanzisha au kuanza usindikaji wa madini yaliyopo na hifadhi, hatimaye kupanua shughuli kama hali ya usalama ikizidi kuimarika. Kwa hiyo sasa mpito huu huleta matumaini kwa faida mpya za kiuchumi na nafasi za kazi kwa jamii ya eneo hilo ambayo iliathiriwa sana na kufungwa kwa mgodi huo. Umuhimu wa mgodi wa Taparko kwa wananchi wa Burkina Faso kwa ujumla haiwezi kufungwa kwa sababu ni muhimu sana sana sana. Sasa haya ndio mambo ambayo nakumbuka yanafanya nimekuwa nikiongea hapa mpenzi mtazamaji kuwa ndio mambo haya yanafanya kuwa huyu Emmanuel Macron akawa anamkasirikia sana Vladimir Putin na akiwashawishi mataifa ya Ulaya kuwa wanatakiwa wasifanye hiana au wasifanye kuchelewa chelewa, waende wakalivamie mara moja taifa la Urusi kijeshi, kwa sababu vita pale, yani yeye alivyokuwa anadai au alichokuwa na kidai huyu Emmanuel Macron ni kuwa wasipofanya hivyo, manake hivi vita yani huyu Urusi akimalizana na Ukraine ataenda upande wa Ufaransa kwenda kupigana na Ufaransa. Lakini hiyo sio kweli, kwa sababu Vladimir Putin alisema hana mpango wa kuvamia nchi yoyote na pale ilikuwa ni haki yake. Sasa hawezi akaenda kwenye nchi za watu kwenda kuzivamia. Lakini huyu Emmanuel Macron anaongea hivyo, sio sababu, sio hiyo. No, sababu ni huku Afrika ambako sasa kwenye haya makazi ya Afrika unaona sasa Vladimir Putin alipoleta ili kundi la Wagner wakaanza kupigana na yale makundi ambayo Ufaransa alikuwa anayafadhili. Nimekuwa nikikwambia hapa sana kuwa Ufaransa ana tani zaidi ya 2000 za dhahabu, ambapo hana mgodi hata huu mmoja wa dhahabu. Nenda Mali, Mali hawana dhahabu, lakini wana migodi 860 ya dhahabu, migodi mikubwa yenye kutoa tani za kueleweka huko. Lakini bado Ufaransa imetoa jeshi kusaidia serikali ya Mali kupambana na makundi ya kigaidi. The same Niger pia, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini kumbuka hawa miamba hawa watatu hawa wao waliona hapana, huu ni utapeli huu. Wakaamua kusema hapana, Mfaransa nenda, tuachie hii shughuli, sisi tutapambana wenyewe. Ufaransa ameanza kulalamika, ameanza kulia baada ya kufukuzwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu haya makundi ya kigaidi anayeyafandi ni Ufaransa, ili kusipatikane amani pale, kuwe na vurugu pale, hiyo nini Afrika Magharibi hapo kuwe na vurugu nyingi, ili Ufaransa aendelee kuchota mali. Ndio maana unaona ni muhimu sana kwa Ufaransa kuwashawishi NATO, kushawishi Marekani kuwa twendeni tukamvamie Vladimir Putin, kwa sababu anajua wakimvamia Putin huku Mali, Niger pamoja na Burkina Faso watakosa usaidizi wa moja kwa moja kutokea kule katika taifa hili la Vladimir Putin, taifa hili la Urusi. Maana Putin amewapa ili kundi lake hili, hawa masenari wa kulipwa hawa wako huku Afrika, hawa Wagner wako huku kwa ajili ya kuendeleza hizo shughuli sasa za mapigano na haya makundi ya kinyang'au ambayo yamekuwa yanafadhiliwa na watu wa magharibi. Kwa hiyo sasa kumbuke hiyo Nord Gold ilikuwa ni kampuni ya Kirusi ambayo ilikuwa inachimba pale dhahabu na ili ikasababisha maendeleo, yani kusababisha maendeleo ya taifa la Burkina Faso, lakini na Mali pia, lakini pia ajira mbalimbali kwa watu wa pale, kwa sababu uchimbaji huu, hawa ni wawekezaji, lakini sio wawekezaji malaghai, matapeli, wawekezaji magaidi, hapana. Hawa Urusi ni watu wamenyooka hivyo, wakija wanakuja kufanya biashara, sio kuja kunyonya au kuwatapeli. Ndio maana Urusi haina historia ya kumnyonya yeyote au kumtapeli yeyote. Kwa hiyo ni watu wamenyooka hivi. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona mambo haya, huyu nani huyu Mfaransa anakuwa anakasirika sana, Mfaransa anakuwa anachukia sana, ni kwa sababu ya uhuni wa namna hii. Kwa hiyo sasa bado Ibrahim Traore amewapa kibali waendelee kuchimba hawa watu wa Urusi, kampuni ya Urusi, lakini pale pia kuna mambo ambayo sasa ameyaweka kwa namna hiyo kuwa usalama upo wa kutosha. Nawashukuruni sana ndugu zangu, ni asanteni kwa kunifuatilia.